Timu ya Ayo TV tumefika bandari ya Dar es Salaam. Kubwa ni kujionea utendaji kazi wa gati katika bandari hii, ambapo nimeshuhudia gati 12 zikiwa zinafanya kazi usiku huu, watu wakiwa wanashusha mizigo, lakini pia sehemu za kushushia mafuta pia kule nimekuta kuna meli ambazo zinaendelea kushusha mafuta. Hapa kupata ufafanuzi wa haya nimezungumza na mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam ambaye anatufafanulia kitaalam ni nini hasa kinafanyika katika bandari hii na jinsi ambavyo watu wanakuwa wanaona meli zimepaki pembeni. Je, inakuwa ni kweli meli zimekaa muda mrefu au unakuta ni meli mpya ambazo zinaingia? Majibu yote ya maswali kuhusiana na bandari ya Dar es Salaam ananijibu mkurugenzi Mrisho Mrisho.
Karibuni, tunaendelea na kazi. Leo ni Jumapili tarehe 28, sisi tunaendelea na kazi kama unavyoona hivi. Ukitizama kwa leo tuna meli 13 zipo gatini tunazozihudumia hizi meli 13 za mizigo tofauti tofauti. Kule ulikotoka nadhani umeshuhudia mizigo mchanganyiko, ukiangalia meli za kontena. Kwa hiyo gati zote zimependeza, zote zipo kazini zinafanya kazi, yeah.
Kwa ni gati zote zinafanya kazi. Na kumekuwa kuna baadhi ya maneno kwamba utendaji kazi wa bandari ya Dar es Salaam unasuasua, watu wanataka kukimbia. Labda ungetoa ufafanuzi kwenye haya ambayo naongelea au kuwaeleza watu ukweli kuhusiana na hili.
Bahati mbaya yenyewe hata hao wanaozungumza hayo hawapo humu bandarini. Nilieleza siku moja kwamba bandari kuna fence. Kwa hiyo haya yanayofanyika humu ndani sio Watanzania wote wanayaona, wakiwemo hawa ambao wanazusha hizo taarifa za kuleta taharuki. Lakini sisi tumeshasisitiza kwamba kazi zinaendelea muda wote, masaa 24, shifti zote hizo tatu, kazi zinaendelea. Leo Jumapili, lakini unaonaje mwenyewe kazi inafanyika. Kianzia gati namba 0 kuna meli, gati namba 1 kuna meli, gati namba 2 kuna meli, gati namba 4, namba 5, namba 6, hapa namba 7 nadhani umeshuhudia meli hiyo. Na hii hapa kwa taarifa yako, hii meli ya gati namba 7 ya makasha itaondoka usiku kwenye shifti ya tatu, itakuwa imemaliza na kuondoka. Na pale gati namba 8 Terminal 2 pia tunaondoa meli na mpaka kufikia saa 9 tutaingiza meli nyingine, na hiyo ina uharaka wake pia. Kwa hiyo kule nako umeona kuna meli, na kwenye mafuta hivyo hivyo, ukianzia KOJ1 kuna meli, KOJ2 kuna meli, SBM kule kuna meli. Kwa hiyo maeneo yote kuna meli na kazi zinaendelea kufanyika vizuri tu, hakuna mkwamo wowote. Kwa hiyo hayo mengine yanabakia tu, yanabakia kama propaganda za kutupaka matope, lakini kazi zinaendelea. Yadi nadhani umeona kwenye mageti yote mizigo inatoka na kuingia. Kwa hiyo kwa ujumla kazi zinaendelea.
Labda kuna watu wakiwa wanapita huko wanaona meli zimesimama au zimejipanga baharini. Labda hili kitaalamu unaweza kuwafafanuliaje?
Unaweza ukaona meli leo 30, ukija baada ya siku mbili fikra zako unadhani ni meli zile zile 30, lakini meli zinaingia na kutoka. Hapa utaondoa kwa mfano mpaka kufikia kesho utaziondoa meli 7 kuanzia Ijumaa mpaka kesho Jumatatu, meli zaidi ya 7 utakuwa umeziondoa. Lakini wakati huo huo kuna meli 9 zinaingia new arrival. Kwa hiyo ni akili ya kawaida ujue kwamba zinazoingia na zinazotoka zinaingia zinatoka. Kwa hiyo sio hesabu ile ile. Sasa mengine anabakia tu kama nilivyosema ni propaganda. Lakini ukubwa ni kwamba hilo kazi zinafanyika vizuri zaidi. Kwa hiyo kile kinachoonekana sio zile ulizoziona jana, ni nyingine. Ndio tendency hiyo ya operation zetu. Na naendelea kusisitiza meli wacha zije na sisi tunaendelea na kazi. Si umeona kazi zinafanyika. Kwa hiyo sisi tunaongeza spidi, tunaongeza usimamizi, kazi zinafanyika vizuri zaidi.
Na labda wito wako ni upi sasa kwa watumiaji au wateja wa bandari ya Dar es Salaam?
Waendelee kuitumia bandari ya Dar es Salaam. Mimi nakwambia sisi mpaka hivi tunavyozungumza kwa mwezi huu, mpaka sasa tunavyozungumza leo tarehe 28, meli zaidi ya 80 tayari tumeshazihudumia. Kwa hiyo unaweza kuona hapo spidi tulionayo. Yeah.
Kwa hiyo waendelee kuitumia bandari ya Dar es Salaam, meli zinaendelea kuja na sisi tunafurahia ujio wa meli kuwa nyingi zaidi kwa sababu ndio mapato ya nchi hayo. Tuache pia kuongelea vitu ambavyo hatuna ufahamu navyo, sio sahihi. Sisi ndio wenye mamlaka na mamlaka ya kusemea hizi bandari ni mkurugenzi mkuu, na mkurugenzi mkuu anaweza akafafanua, na sisi wasaidizi wake tunaosimamia huku chini tunaeleza haya kwa ukweli kabisa, na nyinyi wenyewe kama waandishi au kwa mtu yoyote anaweza akaja bandarini akaona kazi zinavyofanyika.